Umurage TV.
Asante sana, asante sana bwana mtangazaji. Mimi mnavyoongea naitwa Muyoboke Ndatabaye Boss. Niko secrétaire kwenye kamati la Shikama Uvira. Asante sana. Asante sana bwana mtangazaji. Kumeonekana vurugu wala maandamano leo asubuhi. Tumeamka siku ya leo asubuhi tukikutanisha barabara zimefungwa nzia Kawizi hadi Kalundu. Wajene wote wakiwa barabarani na wale viongozi wao wakiwa barabarani wakiimba nyimbo za chuki wakisema kama tuue, tufukuze Munyarwanda arudi kwao Rwanda, kwa sababu Munyarwanda ana nia ya kunyang'anya udongo wa wazalendo hapo Bijombo. Hivyo ndivyo walikuwa wakiimba wakiwatafuta Wanyarwanda wanaowaita Wanyarwanda, na wakiwinda mabie zao wala utajiri wao mahali pote yupo ili waweze kubomoa. Nikisema manyumba wamebomoa, makanisa wamebomoa. Hapa Uvira ni hatari sana. Mpaka sasa hivi bwana mtangazaji, bado hatuyajua watu wote walivyoumia. Kunao watu wanaoumia na kuna vitu mingi ambavyo vimeharibika sana. Lakini kwa sababu watu wote tuko kwenye manyumba, tunabaki kwenye manyumba, bado hatuyajua wale walioumia wala waliokufa. Tunasubiri magharibi ndipo tutaangalia gisi ya kufanya orodha ili tujue kama watu wote wangali wazima wala hai. Ndiyo bwana mtangazaji, naweza nikaseme kama serikali ilikuwa ikijua, kwa sababu serikali ina nguvu ya kusimamisha kila kitu. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuishinda serikali, kwa sababu hapa kuna askari, kuna polisi, kuna uongozi yoyote. Lakini tangia asubuhi maandamano yameanza 4 ya asubuhi, na tumeanza kuita uongozi wala wakuu wa Conseil de Sécurité. Tumewaita, tumewaambia kinachoendelea, na vurugu zimeanza na wameanza bomoa kanisa la 37 KDC hapa Kimanga, hata manyumba zimoja za magorofa wakibomoa. Lakini serikali imefika nyuma sana na vitu mingi vilikuwa vilishaharibika sana. Na sasa hivi ijapokuwa serikali imefika, lakini mpaka sasa hivi wanaendelea kubomoa, vitu vinaendelea kuharibika. Hiyo inaamaanisha ya kuwa serikali inajua vizuri vizuri. Ambacho ninaweza kuambia wandugu zetu wala wavoisins ambao tunaishi nao hapa kwenye jiji la Uvira, sisi hatuna shida nao, hatuna shida nao, hatuna mzozo yoyote hapa Uvira, tulikuwa tukiishi salama. Kinachoendelea huko Bijombo ni Bijombo, ni Bijombo, na ile udongo ambayo wanasema ni udongo wa Bijombo, haiko udongo wa hapa Uvira. Sasa naona watu wa hapa wamegeuka na kuanza kutufuatilia sisi. Ni vitu ambavyo haviambatane na ambacho kinaendelea huko Bijombo. Sisi tunaweza kuwaomba kitu kimoja, ni usalama tu, ni usalama, kwa sababu sisi tunajua Uvira hakukuwa shida yoyote, ni usalama, watupe usalama wetu. Na wakiendelea hivi mambo hayatakuwa mazuri hapo mbele. Mtu anakuwa akipangilia vita, akipangilia, na ukianza pangilia unajua ya kuwa wewe ndivyo utakuwa utaganyia hapo mbele, lakini unakuwaka unaandaa, lakini mwisho wa vita utajua namna gani vita itaisha. Na ndio maana mimi naweza nikawaomba tukuwe na usalama na tulete amani kwenye jiji letu la Uvira. Baada ya hiyo, mimi naweza nikasema kwa wandugu zetu wote kwenye Biko baendelee kuambia opinion publique na opinion internationale ili waweze kujua haya mambo yote ambayo yanazagaazagaa hapa kwenye jiji ya Uvira, hata kando kando la jiji, ili wajue na kuangalia namna gani wanaweza kutuletea usalama sisi communauté ambayo inafuatiliwa na hawa Hawa watu ambayo wanafanya mabaya.
UMURAGE TV.